لا بد من فجر يحين. ومهما طال.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpendwa mtazamaji, kivipi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watakuwa wameokoa, wamenizuia mimi Muhammad nisifikie miili yao, heshima yao, mali zao, nisiwafikie kwa namna moja au nyingine, ikiwa tutasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na tukasimamisha sala tano na tukatoa zaka. Haya matatu Muislam atakayekuwa nayo, hasa haya mawili ndio muhimu sana, kwa sababu zaka si kila mtu ana uwezo wa kutoa, lakini shahada ni lazima kwa kila Muislamu na sala ni lazima kwa kila Muislamu. Ukimwona Muislamu amesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, anasali sala tano, muheshimu ndugu yangu, mjali ndugu yangu, mthamini ndugu yangu. Wallahi, tathmini inaonyesha Waislamu wanaosali na Waislamu wasiosali, wasiosali ni wengi sana kuliko wanaosali. Allah anasemaje katika suratu Al-Baqara alipokuwa akizungumzia sala? Anasema wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Wa innaha lakabiratun, hakika ya sala ni jambo zito mno, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale ambao wamejaliwa khushu' na khudu' na wanyenyekevu. Waislamu wote wanaosali sala tano, hao ni wanyenyekevu, hao ni watu wa khushu', hao ni watu wa khudu', hao ni watu waliomnyenyekea Allah jalla fi ula. Na Waislamu wote wasiosali, hao ni kibri, hao ni jeuri, hao wamempinga Allah, hao wamekataa kufuatilia maagizo ya Allah na wamekataa kumheshimu Allah jalla fi ula. Walidhalika lamma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqassim ba'd al-ghanaim au as-sadaqat, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja wakati anagawa baadhi ya ghanaim au sadaka mbalimbali, qala lahu rajul i'dil ya Muhammad. Subhanallah, waman yukhatibu hadha? I'dil ya Muhammadu, fanya uadilifu e Muhammad kwenye kugawa. Naona mkono wako hauko sawa sawa, kuna baadhi ya watu unawapendelea. Ya subhanallah, in lam ya'dil Muhammadun faman ya'dil? Ikiwa Muhammad ibnu Abdillah atharu khalqillah hatokuwa mwadilifu, ni nani tena tunategemea atakuwa mwadilifu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faghadiba ba'd as-sahaba, baadhi ya masahaba wakakasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Famadha qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam? Qal khibtu wa khasirtu in lam a'dil, nitakuwa nimeharibikiwa, nitakuwa nimeangamia, nitakuwa nimepata hasara kubwa ikiwa mimi Muhammad sitofanya uadilifu katika kugawanya. Yani mimi ni mwadilifu tofauti na unavyosema wewe. Hadha suu adab, hii ni adabu iliyo mbaya kabisa, utovu wa nidhamu kabisa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yattahimu man? Yattahimu rais al-anbiya wal mursalin. Yattahimu man? Yattahimu imam al-anbiya wal mursalin. Anamtuhumu nani huyu? Anamtuhumu raisi wa manabii na mitume, anamtuhumu imamu wa manabii na mitume, sayyid as-sadat wa qaidul qadat. Anamtuhumu bwana wa viumbe na anamtuhumu kiongozi wa viongozi duniani, Mtume. Hal dharabah? La. Hal amara bisijnihi? La. Mtume aliamrisha afungwe? Hapana. Alimpiga? Hapana. Hal amara Umara ibn al-Khattab au Khalidan ibn al-Walid an yaqta'a unuqah?
Alimwamrisha Khalid ibn al-Walid au Umar ibn al-Khattab amkate shingo? Hapana. Mtume akasema khibtu wa khasirtu in lam a'dil, mimi nimekula khasara na nimeharibikiwa ikiwa sitofanya uadilifu. Anamjibu yule kwa majawabu iliyokuwa hakadha bikulli jawabin bijawabin hadi. Hivi ndivyo alivyomjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jawabu iliyo nzuri kabisa. Fa akhraja Khalid ibn al-Walid sayfahu, akatoa Khalid ibn al-Walid upanga wake. Fa arada an yaktulahu, akataka kumuua. Famanaahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza asimuue. Limadha manaahu? Qala allahu yusalli ya Khalid. Subhanallah. Akasema hapana Khalid, muache, muache, usimuue. Kwa nini? Anasali sala tano huyu. Subhanallah. Kumkosea Mtume Muhammad ni kosa la jinai. Ulamaul Islami wanasema ya kuwa kosa likimhusu Allah direct, utovu wa nidhamu ukimhusu Allah direct, ukamhusu Mtume Muhammad direct, hiyo haina cha kumswalia Mtume, hiyo ni adhabu kwenda mbele na mtu kukatwa shingo kabisa. Soma Asarimul Battar katika Asarimul Maslul ala Shatim Rasul li Sheikhina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Mule ndani ameweka, kama sijakosea, anwani ya kitabu ni As-Sarimul Maslul ala Shatim ar-Rasul, kitu kama hicho. Kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amenukuu akwali mbalimbali za wanawachuoni wa Kiislamu inayosema atakayemtukana Mtume Muhammad hapewi muda kutubu. Maana kwa nini? Hachunguzwi akili, akapimwa akili, ni kuuawa tu, kwa sababu makosa mengine hayana msamaha, ndugu zangu. Kwa hivyo huyu jamaa kwa kuwa kamkosea Mtume, tena anamwambia Mtume katikati ya watu fanya uadilifu, tena akamtuhumu Mtume kama ni mpendeleaji, wallahi adhabu yake kwa mujibu wa akwali mbalimbali za wanawachuoni ni kukatwa shingo. Kwa nini basi Mtume amemzuia Khalid ibn al-Walid asimkate shingo? Kamwambia ya Khalid, muache ewe Khalid. Kwa nini ewe Mtume? Kwa sababu huyu anasali sala tano. Subhanallah, kwa sababu ya sala. Hivyo Muislamu ukimwona anasali sala tano, hata kama amekuudhi vipi, ndugu yangu, mvumilie. Ikiwa yamekufika hapa, kama wanavyosema vijana, hapa amekufika, basi mwite umwambie. Ikiwa kumfata kumwambia inaweza ikazalisha ugomvi na chuki kubwa baina yenu, tumia hikma, mtumie mtu mzima mwenye busara ambaye anaweza akamsikiliza, akamfikishia malalamiko yako, hatimaye anaweza akapata mawaidha na ushauri mzuri kwa yule uliyemtumia, akawa ni mwenye kubadilika. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, hii inanikumbusha katika Riyadhu Salihin, hadithi hii inaitwa Hurmatul Mu'min, utukufu wa Muislamu na heshima ya Muislamu. Inapatikana katika hadithi kama hii. Nikupeleka katika hadithi nyingine. Walan adhhabu ma'aka ila hadithin akhar, twende sasa hivi katika hadithi nyingine. Jaa fi sahihi al-Bukhari, hadithi limekuja katika sahihi al-Bukhari, lamma arada Usama ibn Zaid rahimahullah wa radiya anhu wa radiya an jami'i as-sahaba, lamma arada an yaqtula ahad an-nas, ahad al-muslimin. Usama ibn Zaid alikuwa ni hibbu Rasulillahi, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimwinda, akimtafuta mtu muda mrefu sana. Siku ya siku alikutana naye uso kwa macho, akamkimbiza, akakimbia yule bwana. Kana muslim lakinahu kana munafiq, kama jaa fi baadhi alahadith, kana yufshi asrar almuslimin ila ghairi almuslimin, alikuwa akichukua siri za baadhi ya Waislamu akiwapelekea kwa wasikuwa Waislamu. Fa Usama lahiqa, amemkimbiza amemkamata, akachomoa upanga wake au mkuki wake. Fa arada an yaktula, akataka kumuua. Faqala dhalika arrajul, yule mtu akasema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, kaannahu bana jidaran bainahu wa baina Usama, kana kwamba amejenga jidar. Asamu minni dimaahum, Akataka amzuie Usama asimue, lakini Usama lam yastami' ilayhi wa lam yastami' ila alkalima alazima allati kharajat min fihi. Hakusikiliza Usama maneno aliyoyasema. Usama yuridu an yaktula, Usama anataka kumua. Warajulu yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kana almafrud ala Usama an yatruka wa an yukhalli sabila, ilikuwa Usama anatakiwa amwache na aachana naye, lakini Usama akamua, qatalahu, amemua. Falamma wasala alkhabar ila nabiyi rahma, naam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Akhbari ilimfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famadha faala almustafa, ni nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Faghadhiba almustafa, amekasirika Mtume Muhammad. Ihmarra wajhuhu sallallahu alayhi wasallam, uso wake ukawa mwekundu kabisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hasira. Ihmarrat aina, macho yake yakawa mekundu kabisa kwa kukasirika na kwa kughadhibika. Kwa nini Usama unamuua mtu anasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah? Alishajijengea jidar, alishajijengea ngao, alishajijengea ulinzi. Ilmafrudh ilikuwa baada ya kusema la ilaha illa Allah umwache, lakini Usama akasema ya Rasulullah, qalaha khawfan min as-silah au kama jaa. Ya Rasulullah, huyu ni munafiq. La ilaha illa Allah aliyosema hakusema kwa dhati, haikutoka moyoni, imetoka mdomoni. Madha qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Ya subhanallah, qala lahu kalima law amilna biha la anzala Allahu alayna min as-samai dhahaba. Kasema neno moja tu Mtume sallallahu alayhi wasallam ambalo tukilifanyia kazi Allah atatuteremshia kutoka mbinguni, badala ya kuteremsha mvua ya maji atateremsha mvua ya mapesa na mvua ya dhahabu. Qala lahu ashaqaqta qalbah, ايش اللي عرفك ان هذا مش مؤمن؟ ليش انت تحكم على الناس؟ اللي يحكم على الناس ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور هو الله. Kwa nini unahukumu? Kwa nini unaangalia udhahiri wa mtu? Unasema huyu ni munafiki, hakusema la ilaha illa Allah kwa dhati, hakusema la ilaha illa Allah, kasema ya Rasulullah la ilaha illa Allah kwa kuogopa upanga wangu au mkuki wangu nisimue. Mtume anamwambia ashaqaqta qalba, umepasua we moyo wake. Umejuaje kama hakusema kwa dhati, hakusema kwa ikhlasi, kasema kwa mdomo, hakusema kwa moyo? Kam minna yahkum ala ikhwanihi, wangapi katika sisi tunahukumiana, hadha dhal, hadha mudhil. Kam minna yattahimu al-akhar, wangapi katika sisi? Maratan tattahimu akhaka annahu dhal mudhil, wa maratan tattahimu akhaka biannahu fasiq mubtadi', wa maratan tattahimu akhaka annahu laysa bitaqi, wa maratan tattahimu akhaka annahu min ashabi ar-riya, wa maratan tattahimu akhaka kadha wa kadha, wa ma'a anna akhika yaqumu ma yaqumu bihi min a'malin la ya'lamuha illa Allah. قدم ما قدم لإسلامه وللمسلمين، أنت ماذا قدمت؟ Kipi kilichotokea ndugu yangu Muislamu? Usama anasema ya Rasulullah, huyu hakusema kwa dhati, kasema mdomoni tu, huyu munafiki, qatala fulanan wa fulana, akaanza kuwataja baadhi ya masahaba waliokufa. Ya Rasulullah, sahaba wako fulani kafa, sababu ni huyu munafiki, alitoa siri ya masahaba, makafiri wakaja wakawateka njiani wakawaua. Ya Rasulullah, huyu sio Muislamu, ni munafiki. Mtume anamwambia ashaqaqta qalba, umepasua moyo wake ukajua ya kwamba la ilaha illa Allah aliyotamka sio ya kweli na ya haki. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يرد عليه مرارا وتكرارا هذه الكلمات، akawa anamrudishia حتى قال له أو كما جاء أماذا تقول يوم القيامة إذا جاءتك لا إله إلا الله؟ سبحان الله، unasemaje ewe Usama, au kama jaa.
Ikiwa la ilaha illa Allah itakuja siku ya Kiyama kukushtaki katika mahakama ya Allah, la ilaha illa Allah itasimama katika mahakama ya Allah kuwatetea baadhi ya watu wake. Ya Rab, huyu ni mtu wangu, alikuwa akinitamka kwa dhati, kwa moyo na kwa ulimi, na alikuwa akinifanyia kazi uzito wa la ilaha illa Allah, sharti zake na kila kitu chake, lakini huyu alikuwa hamuheshimu kwa sababu ya la ilaha illa Allah, akashindwa kumuheshimu. Kuna watu leo ili amuheshimu mtu awe na elimu sana, awe mzuri sana, awe ana mali sana, haangalii Uislamu wake, haangalii physical appearance yake kama ni Muislamu, haangalii la ilaha illa Allah aliyoitamka na anayoendelea kuitamka na kuifanyia kazi. Mtume sala sallam anamwambia la ilaha illa Allah utaiambia nini siku ya Kiyama itakapokuleta katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala? Usama akajuta akasema, laiti ningelizaliwa siku hiyo, laiti ningelikuwa sina amali nikazaliwa siku hiyo. Akatamani hata kuingia ndani ya ardhi. Fanyia kazi hayo. Jenga uhusiano mzuri na Waislamu wenzako, ishi vizuri na Waislamu wenzako. Penye kasoro ndogo ndogo fumbia macho, penye matatizo makubwa tukae tuyamalize, tuwe kitu kimoja insha Allah. Katika halaka ijayo tutaendelea na aya nambari 103 katika suratu Ali Imran, tuweze kujua Qur'ani inatukumbusha nini. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
دربنا، ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما